Na tuanze uchambuzi wetu moja kwa moja, tuanzie Afrika Kusini ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo ya Afrika Kusini imeiomba mahakama ya juu ya UN kuamuru usitishaji wa operation ya Rafah kama sehemu ya kesi yake inayoituhumu Israeli kwa mauaji halaiki, ikisema nchi hiyo lazima izuiliwe. Mahakama ya juu ya Umoja wa Mataifa ICJ imeanza kusikiliza shauri lililowasilishwa na Afrika Kusini ikitaka kuishindikiza Israeli kusitisha operesheni yake ya kijeshi katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza, ambako zaidi ya nusu ya Wapalestina wametafuta hifadhi. Afrika Kusini imeiambia mahakama hiyo katika siku ya kwanza ya kusikiliza shauri hilo siku ya jana Alhamisi kuwa mauaji ya kimbali yanaendelea Gaza, wakati ambako Israeli ikisema wanajeshi zaidi wataingia Rafah. Hii ni mara ya nne kwa Afrika Kusini kuiomba mahakama ya haki ya kimataifa kuidhinisha hatua ya dharura tangu taifa hilo lilipoanzisha shauri hilo dhidi ya mashambulizi, likidai kuwa hatua za kijeshi za Israeli katika vita vyake na wanamgambo wa Hamas Gaza anakuambia vimegeuka mauaji ya halaiki. Kulingana na ombi la karibuni zaidi, wanasema maagizo ya muda yaliyotolewa awali na mahakama hiyo yenye makao yake mjini The Hague, Uholanzi, yalikuwa hayatoshi kushughulikia mashambulizi ya kikatili dhidi ya Rafah ambayo ndiyo hifadhi iliyosalia kwa watu wa Gaza. Israeli inahitaji Rafah kuwa ni ngome ya mwisho ya Hamas, ikipuuza maonyo kutoka Marekani na washirika wake wengine kwamba operesheni yoyote kubwa dhidi ya mji huo itasababisha janga kubwa kwa raia. Afrika Kusini imeiomba ICJ kuiamuru Israeli mara moja kuondoa wanajeshi wake kula Rafah na kuhakikisha maafisa wa Umoja wa Mataifa katika mashirika ya misaada pamoja na waandishi wa habari wanaingia Gaza pasina vikwazo vyovyote na kuripoti juu ya utekelezaji wa maagizo hayo ndani ya wiki moja. Katika shauri lililowasilishwa mapema mwaka huu, Israeli ilikanusha vikali tuhuma za kufanya mauaji ya halaiki Gaza na kusema kwamba inafanya kila iwezalo kuepusha vifo vya raia na kwamba inalenga tu wapiganaji wa Hamasi. Inadai mbinu ya Hamasi ya kujificha miongoni mwa raia inafanya iwe ni vigumu kuepusha vifo vya raia. Mnamo mwezi Januari, majaji wa ICJ waliamuru Israeli kufanya kila iwezavyo kuzuia vifo, uharibifu na vitendo vya mauaji halaiki kule Gaza, lakini jopo la majaji hao lilishinda kuamuru kukomeshwa kwa operesheni hiyo ya kijeshi ambayo imeiangamiza sehemu kubwa ya ukanda huo wa Gaza. Katika amri ya pili mwezi Machi, mahakama hiyo ilisema Israeli inapaswa kuchukuliwa hatua za kuboresha hali ya kibinadamu Gaza, ikiwamo kufungua vivuko zaidi vya ardhini, kuruhusu ugavi wa chakula, maji, mafuta pamoja na mahitaji mengine. Hata hivyo, waziri wa ulinzi wa Israeli Gallant amesema katika matamshi yaliyotolewa na ofisi yake siku ya jana kwamba wanajeshi zaidi wataingia Rafah kuendeleza operesheni hiyo ambayo shirika la wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limesema tayari limesababisha watu karibia 600,000 kukimbia maeneo hayo. Operesheni hii itaendelea. Hamas sio shirika linaloweza kujipanga tena kwa wakati huu. Haina wanajeshi wa akiba, haina uwezo wa kuzalisha risasi, haina ugavi, haiwezi kupata silaha mpya, haiwezi kuwatibu magaidi waliowapiga. Anasema matokeo ni kwamba anakwambia tunaidhoofisha, alisema Gallant. Na katika upande wa kaskazini wa Gaza, vifaru vya Israeli vimeendelea kukabiliana na mashambulizi ya maroketi ya wapiganaji wa Hamasi na mashirika hao wa Islamic Jihadi waliojichimbia huko. Anakwambia matawi ya kijeshi katika makundi hayo yamefanikiwa kupambana kaskazini na kusini mwa Gaza, yakitumia mahandaki yenye ulinzi mkali kufanya mashambulizi kote kaskazini, ambayo ndiyo ilikuwa ni kiini cha uvamizi wa kwanza wa Israeli na nyanja mpya za mapigano kama Rafah. Akizungumza katika siku ya kwanza ya mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Mataifa ya Kiarabu uliogubikwa na vita vya Israeli pamoja na Hamas hii leo, mfalme wa Bahrain Mohammed bin Ali Khalifa amesema kwamba na ametoa wito wa kufanyika kwa mkutano wa amani wa kanda ya Mashariki ya Kati, mbali na kutambua kikamilifu uwepo wa taifa la Palestina na kukubaliwa wanachama wake ndani ya Umoja wa Mataifa. Maafisa wa Afya wa Gaza wanasema idadi ya vifo kutokana na vita hivyo vilivyodumu kwa zaidi ya miezi 7 sasa, anakuambia imefikia watu 35,272 na hali ya utapiamlo imeendelea wakati ambapo juhudi za msaada wa kimataifa zimekwamishwa na vurugu pamoja na hatua ya Israeli kufunga kivuko chake cha Kerem Shalom pamoja na kivuko cha mpakani cha Rafah kati ya Gaza pamoja na Misri. Kule nchini Kongo tunaambiwa kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa wito wa kuzuiwa kimataifa kwa biashara ya madini kutoka nchi jirani ya Rwanda ambayo Kongo inaituhumu kutumia vikundi vya waasi kuiba rasilimali zake. Anakuambia Vailoti Batundi ni kiongozi wa shirika la kiraia mtaani Masisi jimboni Kivu Kaskazini, amesema waasi wa M23 wamehusika na uchimbaji wa madini ya coltan huko Rubaya. Mji wa Rubaya una mabaki ya coltan ambayo hutolewa kutoka kwenye madini ya coltan ambayo ni muhimu katika utengenezaji wa simu za kisasa. Batundi amesema bei ya kilogramu moja ya madini hayo imepanda kutoka dola 30 hadi dola 70 toka anakuambia kushikiliwa kwa mji huo na M23. Batundi amesema bei ya kilogramu moja ya madini hayo imepanda kutoka dola 30 hadi dola 70 toka kushikiliwa kwa mji huo na waasi wa M23. Waasi wa M23 wapo mjini Rubaya, wapo katika maeneo ya mgodi, walisambaza majembe. Anasema kulikuwa na lori mbili ambazo zilikuja na majembe ili kuwapa watu wachimbe madini. Uchimbaji wa madini unaendelea sana Rubaya, kuna ushahidi wa kutosha kwamba walikuja kutafuta madini hayo. Hata hivyo, hakukuwa na duru zilizo huru kuthibitisha taarifa hiyo. Waziri wa Kongo madini Antonio Sambaya amesema serikali ya Kongo imepiga marufuku uchimbaji haramu wa madini hasa hayo nakwambia huko Kivu Kaskazini. Waziri Nsamba amezitaka nchi za mashirika ya kimataifa kuiwekea Rwanda vikwazo kuhusu kile alichokiita ni madini ya damu yanayosafirishwa kwa njia ya magendo ya nchi hiyo. Juhudi za DW kupata maoni ya serikali ya Rwanda iliyoshutumiwa na Umoja wa Mataifa kuwaunga mkono waasi hao wa M23 hazikufua dafu. Kwa upande wao, waasi wa M23 waliotupilia mbali tuhuma hizo na kusema hazina misingi yoyote. Kundi hilo la waasi limeiambia DW Swahili kwamba kiongozi wao Nangaa tayari amepiga marufuku kwa wanachama na wapiganaji wa M23 kuyafikia maeneo ya wachimbaji madini yaliyoko chini ya udhibiti wao. Na nchini Uganda tunaambiwa Kenya pamoja na Uganda zimeafikiana katika kuweka kando tofauti zao. Kenya pamoja na Uganda zimeafikiana kuweka kando tofauti zao na kuimarisha biashara ya mafuta kati ya nchi hizo mbili. Kenya pamoja na Uganda zimeafikiana kuweka kando tofauti zao na kuimarisha biashara ya mafuta kati ya nchi hizo mbili. Mataifa hayo yamekubaliana kujenga bomba la mafuta kutoka Eldoret hadi Kampala na pia kusafirisha bidhaa hiyo moja kwa moja kupitia Nairobi. Makubaliano hayo yanajiri kutokana katika ziara ya Rais Yoweri Kaguta Museveni nchini Kenya inayodhamiria kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia. Kwenye mkutano wa pamoja na waandishi wa habari, Rais Yoweri Kaguta Museveni alibainisha kuwa undugu wa Uganda pamoja na Kenya ni muhimu hasa kwenye masuala ya ushirikiano wa kibiashara, kauli iliyoungwa mkono na mwenyeji wake wa Kenya, Rais William Ruto.